Moja kwa moja tutaenda kuomba, tutaomba maombi ya nchi yetu ya Tanzania. Tutaenda kuanza na kuomba maombi yetu ya nchi yetu ya Tanzania. Ombi la kwanza likiwa linasimamia kutoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 3. Na Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nataka twende mbele za Mungu tukamwambie Baba katika jina la Yesu, tukaombe tukamwambie Baba katika jina la Yesu, iwe nuru katika mataifa yote tunayofikia kupitia vipindi vyetu vya Facebook, Instagram, YouTube, vikapokea injili katika jina la Yesu. Tutaenda mbele za Mungu, tutamwambia Baba katika jina la Yesu, kupitia vipindi vyetu vyote, kupitia vipindi vyetu vyote ambavyo vinarushwa kwenye mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram, YouTube. Hivyo vipindi vikatumika kuwafikia mataifa mbalimbali, mataifa mbalimbali wakasikie injili, mataifa mbalimbali wakampokea Yesu, mataifa mbalimbali wakamjua huyu Yesu ambaye sisi tumesimama tukishuhudia matendo yake makuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tupo kwa habari ya Mungu El Shaddai. Tunajua ya kwamba kupitia hizi platform mbalimbali za mitandao ya kijamii, yupo Mungu El Shaddai ambaye atafanya njia, atafanya nuru katika hiyo mitandao ya kijamii, atafanya nuru katika hiyo mitandao ya kijamii. Watu hao wote watapokea injili katika jina la Yesu. Kwa hiyo tutaenda mbele za Mungu, tutamsihi Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu, tunaomba ya kwamba mataifa yote ambayo yanasikiliza vipindi vyetu kupitia platform mbalimbali, Facebook, Twitter, Instagram na YouTube, tumwambie Baba hayo mataifa yakapate nuru. Twende mbele za Mungu. Baba katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu usioshindwa. Baba, tunakushukuru na kulihimidi jina lako Mfalme, Mungu wa amani. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu sana. Asante Bwana kwa kuwa umetukuka. Baba, tunakushukuru maana umesimama na sisi e Bwana. Tazama umeanza kusimama na sisi kuanzia ile tarehe 6 e Bwana, kuanzia ile maombi yetu mpaka ile tarehe 17. Baba, tuseme nini zaidi ya kusema asante? Hakika Bwana ni mkono wako umetushika. Hakika Bwana ni kwa neema yako. Hivyo tunayo kila sababu Bwana Mungu wa majeshi kuja mbele zako na kusema asante. Acha tulimidi jina lako, acha tukutukuze Mungu wa majeshi. Ndipo Baba tunapokuja mbele zako Baba, tukileta e Bwana vyombo vyetu vyote, vyombo vya media, platform mbalimbali kama Facebook, YouTube Bwana, Facebook na YouTube na Instagram. Baba tunakuomba e Bwana kupitia vyombo hivi Bwana, kupitia platform hizi Baba, ukatengeneze nuru, ukafanye nuru katika mataifa. Platform hizi Bwana zikawafikia watu wengi, zikawagusa watu wengi Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kama kuna kitu tunaomba Baba, tunaomba ukaachilie nuru, ukaachilie nuru katika jina la Yesu, ukaachilie nuru e Bwana katika mitandao yetu ya kijamii, katika mitandao yetu ya kijamii Baba. Tazama sisi kama kanisa tumesimama e Bwana, tumesimama Bwana, ukaweka ufunuo, ukaweka maono kwa watumishi wako Bwana, wakaanza kuanzisha platform mbalimbali. Baba, tulipoanzisha tulikuwa na lengo ya kwamba tufikie mataifa mengi kwa habari ya Injili. Tulipoanzisha Bwana, tulikuwa na malengo ya kwamba tufikie watu wengi waweze kukujua wewe Yesu Kristo kama sisi watumishi wako Baba tulivyokujua. Ndipo Baba tunaposimama kama ulivyosema kwenye Mwanzo 1 ule mstari wa 3, Baba umesema wewe ukasema iwe nuru, na hiyo nuru ikawa. Ndipo Bwana Mungu Mfalme tunaposimama mbele zako Baba tukiomba nuru katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, hiyo mitandao Bwana ikawafikie watu wengi Jehova, ikawaguse watu wengi mtakatifu, watu wengi Bwana wakakujua wewe, watu wengi Baba wakakupokee katika jina la Yesu. Mitandao ya Facebook, mitandao ya Instagram, mitandao ya YouTube, pokea injili ya Yesu katika jina la Yesu. Wale watu ambao wanatusikiliza Baba, tunaomba ukafungue akili zao Baba, wakapokee hichi ambacho Bwana tunakuwa tunakifundisha kupitia mitandao yetu ya kijamii. Rabo shakarabo rikarabo sheke manda ya mokoria raba shekerema rima yabo sheke rakata ya nsiki rabo shekeremo rabo korobo shiki rima kasakaria rabo korobo sheke makorobo shiki rikarabo sheke. Baba Mungu wa majeshi, wewe ulisema kwenye Isaya 60 ule mstari wa kwanza Baba ulisema Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako, kwa kuwa nuru yako imekuja. Baba Mungu wa majeshi, Baba Mungu wa majeshi, Baba Mungu mfalme, kama kuna kitu naomba Baba, ninaomba kwa habari ya mitandao yetu ya kijamii Baba, ikaondoke ikaangaze katika mataifa mbalimbali. Mitandao yetu Bwana ikaongoze, ikaangaze katika mitandao yetu katika mataifa mbalimbali. Yale mataifa Bwana yasiyokujua wewe Baba yakakujue, yale mataifa Bwana wasiokupokea wewe Yesu Baba wakakupokee. Baba Mungu wa majeshi, achilia nuru yako katika mataifa kupitia Bwana vipindi vyetu vya Facebook, kupitia Bwana vipindi vyetu vya Instagram, kupitia Bwana vipindi vyetu vya YouTube. Tunajua Bwana wewe unayo nguvu, wewe unayo nguvu. Si ndio Bwana ulosema ya kwamba, si ndio Bwana ulosema ya kwamba mkono wako sio mfupi hata ushindwe kutugusa, hata ushindwe kutuokoa. Baba tunajua mkono wako sio mfupi ushindwe Bwana kupita katikati ya mataifa kupitia vipindi vyetu. Baba tunajua wewe Mungu wa majeshi ukasema ya kwamba mkono wako Baba sio mfupi. Kama kuna kitu tunaomba Baba, tunaomba uachilie mkono wako ukaguse katika jina la Yesu mataifa mbalimbali Baba yanayotusikia, yanayotusikiliza kupitia vipindi vyetu mbalimbali, vipindi vya Facebook, vipindi vya YouTube, vipindi vya Instagram. Baba katika jina la Yesu tunaomba ukaachilie nuru yako, achilia nuru yako. Rabo shekeremo, raba sheke, rikarabo Rama shekeremo, rikalakaseke, makorobo sheke. Baba katika jina la Yesu tunasema asante. Pokea sifa na utukufu Baba, pokea sifa na utukufu, maana tunajua Bwana wewe umeachilia nuru katika mitandao mbalimbali ya kijamii, umeachilia nuru katika platform mbalimbali, katika platform mbalimbali ambazo Bwana tunazitumia kufikisha injili yako. Baba asante katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu. Tunakushukuru, wewe ni Mungu mkuu. Tutaenda kuomba ombi namba 2. Ombi namba 2, tutaenda kuombea serikali, mahakama na bunge la Tanzania, ili katika huu mwaka waweze kupata neema, hawa viongozi waweze kupata neema, waweze kupata neema ya kuongoza, kuongoza katika busara na watuwezeshe. Tutaenda mbele za Mungu, tutamwambia Mungu, tutaenda kuomba mahakama na bunge la Tanzania ili katika mwaka huu waweze kuongozwa na Mungu katika maamuzi ya busara na kulindwa, ili watuwezeshe kupitia vipindi vyote vigumu kwa usalama. Watusaidie hao viongozi wapate busara, wapate neema ya tuwaweze kutuwezesha sisi kama Tanzania kutupitisha katika vipindi mbalimbali vyote vigumu. Tutasimamia andiko nanga Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4. Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri na la kubalika mbele za Mungu Mwokozi. Hili ni zuri na la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Tutaenda mbele za Mungu, tutaambia Baba, tunaomba achilie neema, neema ya busara, neema ya busara ambayo itawasaidia viongozi mbalimbali, watu wasaidie kuvuka katika vile vipindi mbalimbali. Viongozi ambao wanasimamia bunge, viongozi ambao wanasimamia serikali mbalimbali, viongozi ambao wanasimamia mahakama, omba neema. Rabo shekere mokoria. Baba katika jina la Yesu tunaomba neema Mungu mfalme. Baba achilia neema katikati ya viongozi wote katika jina la Yesu. Si ndio wewe Bwana umesema unataka dua na sala vifanyike? Rabo shekeremo. Baba kama kuna kitu tunaomba, tunaomba Bwana uwape busara, uwape busara, maamuzi ya busara hawa viongozi Bwana waweze kutupitisha katika vipindi vyote vigumu. Baba tunaona kama vile jinsi ambavyo tulipitia vipindi mbalimbali vigumu, Baba ukawatumia hawa viongozi, wakatumia busara yao wakatupitisha katika hivyo vipindi. Baba ndivyo ambavyo tunaomba kwa habari ya bunge, tunaomba kwa habari ya mahakama, tunaomba kwa habari ya serikali. Baba achilia busara yako itakayosaidia Bwana, itakayosaidia Bwana tunapopita kwenye vipindi vigumu. Baba Mungu wa majeshi, Baba Mungu wa majeshi, ukaachilie neema yako tunapopita vipindi vigumu.
Baba ukatusaidie. Rabo shekerema rika rabo shike makorobo sheke rama yabo sheke rika rabo sheke riandere bokoria lata yanseke makorobo sheke rima yabo sheke rika rabo shike makata yansiki rima yabo shaka raba shekeremo rika rabo sheke makorobo sheke raka sakarama rima ya mokoroboshi raba kataseke rika rabo koria raba shekeremo raba shekerema. Baba, katika jina la Yesu tunaomba busara katikati ya bunge, tunaomba busara katikati ya serikali, tunaomba busara e Bwana, tunaomba busara katikati ya mahakama kwa ajili ya viongozi, ili Bwana Mungu wa majeshi tunapopita kwenye vile vipindi vigumu, Baba Mungu wa majeshi wakatuvushe kwenye hivyo vipindi, kama vile ulivyosema tunapopita kwenye maji mengi Baba yatatugarikisha. Rama shakarabo rika sakata rabo shentelema ribo shakaramo raba shakata rika seremo rakata yanda erima yaboshe. Baba, katika jina la Yesu pokea sifa na utukufu. Tunakushukuru Jehova, maana wewe ni mtakatifu. Baba, umeachilia busara yako katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Rabasika rabo shenderebo rima yanda rabasaka tarabo shenderebo sika rama yanda raba rabo bobo sheke rika yanda rabasaka. Tunaingia kipengele cha pili, tunaenda kuombea mwili wa Kristo. Tunaingia kipengele cha pili cha maombi yetu, tunaenda kuombea mwili wa Kristo. Tutasimamia neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 24 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nitarudia. Neno la Mungu linasema kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 24 mstari ule wa 9. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Tutaenda mbele za Mungu tukiomba. Baba, katika jina la Yesu tunaamuru malango ya majira na wakati, mikoa, taifa na malango ya wakuu yafunguke mbele yetu. Tutaenda mbele za Mungu tukisema, Baba, katika jina la Yesu tunaamuru malango ya majira na wakati, mikoa, taifa na malango ya wakuu, funguka mbele ya kanisa la Tanzania kwa damu ya Yesu. Raba shaka tarama yanda raba sekete. Riko shaka yanda raba saka rama yanda rabosaya. Raba shekeri kayanda raba saka rama koria. Reko ya mayanda raba sekete rika shendere bosika raba yanda raba sia. Rama yanda rabo sekete rika yanda rabo sara mashendere bosika. Raba shaka ya mayaka yanda raba saya. Rabo shekeri kayanda raba sekete rika shanda rabo saya. Baba, katika jina la Yesu tunaamuru malango ya majira na nyakati katika mikoa yote ya Tanzania. Raba shaka tayanda rabasaka. Baba, yakaweze kufunguka. Rima yanda rabasaka ramakoria. Tunaamuru malango yote ya taifa yafunguke kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Enyi malango ya taifa ya Tanzania, funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Raba shaka tarama yanda rabasaka. Malango ya majira na nyakati tunayaamuru funguka kwa jina la Yesu. Tunaamuru funguka kwa jina la Yesu. Tunaamuru funguka kwa jina la Yesu. Enyi malango ya majira na nyakati, tunaamuru funguka kwa jina la Yesu. Tunaamuru funguka kwa jina la Yesu. Mfalme wa utukufu apate kuingia katika kanisa la Tanzania. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Randa rabaseke rika yanda rabosaya. Randa shendere boseke rika yanda rabasaka. Raka yanda rabasaka rama yanda rabaseke. Reko shaka yanda rabasaka rama yanda rabosaya. Malango ya mikoa, funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka, mfalme wa utukufu akapata kuingia. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Rama yanda rabasekete. Reko shaka rama yanda rabo. Raba shakata. Randa rabasaka ramakoria. Malango ya taifa, Reko yanda rabasaya ramakoria. Rama yanda rabaseke rika yanda raba. Rabo shakata raba. Randa rabasekete. Reko shaka. Tunawaamuru enyi malango, malango ya wilaya, malango ya kata na mitaa, malango ya mikoa, malango ya taifa, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Tunaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunasema funguka mbele ya kanisa la Tanzania, mfalme wa utukufu akapata kuingia. Funguka enyi malango ya mikoa, ori mayanda rabasaka, mfalme wa utukufu anataka kuingia kwenye huo mkoa. Funguka enyi malango, funguka enyi malango, funguka enyi malango ya taifa. Oh, mfalme wa utukufu anataka kuingia katika taifa. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Tunawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, enyi malango, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Raba sheketeri kayanda rabasaya. Randa rabaseketeri kashanda raboseke. Rika yanda rabasaya ramayanda rabo. Raba shakataraka yanda rabasika tarabosheke. Rakaya mayanda rabasia rabosheke rika yanda raba. Rabo bobo bobo bo sheke rika yanda rabosaka. Rama yanda rabasia rabosheke rika yanda rabosika. Randa rabasaka yanda rabo raboshekete. Rakayanda rabosekete. Mfalme wa utukufu anataka kuingia katika nchi hii. Randa rabasaka. Amuru malango yafunguke. Amuru malango yafunguke. Amuru malango yafunguke. Mfalme wa utukufu anataka kuingia katika mkoa. Oh, mkoa huu wa Dar es Salaam. Amuru malango yafunguke. Funguka enyi malango, tunaamuru kwa jina la Yesu. Funguka enyi malango ya mikoa ya Dodoma. Funguka enyi malango ya mkoa wa Mwanza. Funguka enyi malango ya mkoa wa Arusha. Funguka enyi malango ya mkoa wa Morogoro. Funguka enyi malango ya mikoa. Rabo shekete. Rakayanda rabasaya. Rabo shekete rikayandaraba. Rebo bobo shakarama yandarabo. Tunawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka enyi malango. Funguka, mfalme wa utukufu apate kuingia. Raba yandarabasakata. Reko shakata taraba. Randanda shekete tarabo shandarabo. Rima yandarabo sakatarabo. Rama yandaraba sekete rika yandarabasia. Rabo bobo bobo shekeri kayandarabassaka. Rama yandarabasaya ramakoria. Raba shakata. Raba yandarabasaya. Amuru hayo malango yafunguke. Amuru hayo malango yafunguke. Raba yandarabasaka. Raka yandarabasaya. Randabo shakata. Randarabasaka. Yafunguke mbele ya kanisa la Tanzania. Raba yakayandarabo. Randarabasekete. Rakayandarabo. Oriba yandarabasaka. Usiabembereze, usiabembereze. Amuru rabo sheke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaamuru enyi malango, funguka kwa jina la Yesu. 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 Oriba yandarabasaka. Rakashakata. Rama yandarabasaka. Neno la Mungu linasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa wala mchana wala usiku. Orima yandarabasaka. Popote ambapo yalifungwa, amuru yafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka rabo shekete, funguka rakayanda rabasaya, funguka rabo shakata, rabobo shekeri kayanda rabasaya, randa rabasakata rabosaya, rima yanda rabasakata rebo shakarandarabaseke, randa rabasaya ramakoda rabashakarandarabo. Huwezi jua hayo malango yakifunguka na mfalme wa utukufu akiingia. Orima yanda rabasaka. Huwezi jua ni nini kitatokea. Amuru rabo shakata riko yanda rabasakata rabo rima yanda rabasekete rikashanda rabosaya. O rabo shekeri kayanda rabaseke. Tunaenda kuomba ombi la pili. Rabashaka. Omba kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki zako wa kanisa na wa kanisa waweze kuokoka na kumjua Kristo. Omba kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki zako ambao hawajaokoka na wale ambao hawajamjua Kristo, wa kanisa la Tanzania na nje ya kanisa la Tanzania.
Kuokoka na kumjua Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 15 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Raba shakata. Nenda mbele za Mungu, omba kwa habari ya jamaa, omba kwa habari ya ndugu yako, omba kwa habari ya marafiki zako, omba kwa habari ya watu wote ambao hawajamjua Kristo, waweze kuokoka, waweze kumjua Yesu. Neno la Mungu linasema si wewe uliyemchagua Bwana, bali ni yeye aliyekuchagua wewe, ili ukazae matunda na hayo matunda yakapate kukaa. Sio tu uzae, ila hayo matunda ambayo utayazaa yapate kukaa. Nenda mbele za Mungu sasa. Raba shakatara ya ndarabasaka. Kama Mungu alikuchagua wewe, anaweza kuwachagua na wao. Raba shakata. Kama wewe hutotaka kuzaa matunda, wengine watazaa. Raba ya ndarabasakata. Reko shakarama ya ndarabo. Reko ya ndarabasakata. Raba shekete reko shenderebo. Rama ya ndarabasekete. Rika ya ndarabasaya. Rabo shekete. Rika ya ndarabasaka. Rabo shaka randarabasaka. Raba shekete rika ya ndarabasaya. Ora mayandarabasaka. Reko shekete. Rika yandarabasakata. Rama yandarabasaka ramakoria. Neno la Mungu linasema endapo hautazaa matunda na hayo matunda yakapata kukaa, lolote uombalo kwa Baba utapewa, lolote uombalo kwa Baba utapata, lolote uombalo kwa Baba utapokea. Nataka nione watu ambao wana hamu na haja za kupokea. Nataka nione watu ambao wanatamani Mungu ajibu. Raba yandarabasakata. Reko shaka yandarabasaya. Raba shekete rika yandarabaseke. Pengine hao watu huwezi kuwafikia, huwezi kutembea kusafiri kuwafikia pale walipo, lakini raba shakata, unaweza simama ukaomba leo na hao watu wakapata hiyo neema ya wokovu, na hao watu wakamjua huyu Yesu. Raba yandarabasakata reko shakata, unaweza kuwataja majina, unaweza kuwataja na kuwasema, unaweza kuwaweka mbele za Mungu. Raba yandarabasekete raka yandarabasaya rama yandarabaseke. Baba, tunaomba kwa habari ya ndugu zetu, ninaomba kwa habari ya wazazi wangu, ninaomba kwa habari ya wadogo zangu, ninaomba kwa habari ya mababu na mabibi zangu, ninaomba kwa habari ya shangazi zangu na wajomba. Oh, ninaomba na kwa habari ya Watanzania wote Bwana. Oh, raba shaka tarama yandarabaseke. Rika yandarabasaka yandarabasaya ramakoria. Oh, riba yandarabasaka ramakoria rabaseke. Oh, rika shandarabasaka yandarabasaya. Randarabasaka yandarabaseke rika yandarabasaka. Raka yandarabasaka rika yandarabasaka. Baba, achilia neema ya wokovu popote wale walipo. Achilia hiyo neema ya wokovu Bwana. Oh, rima yandarabasaka. Kama wewe Bwana ulichagua mimi, unaweza kuwachagua na wao Mungu. Oriba yandarabasaka tarabasaya. Oriko shakarandarabaseke. Raka yandarabasaya rama yandarabaseke. Neema ya wokovu Bwana. Oriba shakata. Oraka yandarabasaka yandarabasaka. Neema ya wokovu kwa wale wabunge ambao Bwana bado hawajakujua. Neema ya wokovu Bwana kwa wale madaktari ambao Bwana hawajakujua wewe. Oraba shakata raba yandarabo. Rama shakata yaka yandarabaseke. Raka yandarabasaka. Neema ya wokovu Bwana hata kwa wale wakuu wa wilaya ambao hawajakujua. Achilia hiyo neema ya wokovu hata kwa wakuu wa mikoa. Raba yandarabasaka taraba yandarabo. Orima yandarabasakata. Nenda mbele za Mungu sasa. Mwambie Mungu asante. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema ya wokovu. Amini ya kwamba wale ambao hukuwazania, Mungu amewaokoa. Raba shakataranda rabaseke. Baba asante. Rima yanda rabasaka raboshendere bosika. Randa rabasaka tarabasaya.
Randarabosekete rikayandarabasakarama yandarabasakataraboshe.
Ombi letu la tatu, tunaenda kuomba juu ya kanisa letu la CRC. Na andiko nanga linatoka katika kitabu cha Joshua. Joshua 6 mstari ule wa 27. Neno la Mungu linasema, basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Nitarudia tena, neno la Bwana linasema, basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Tunaenda mbele za Mungu tukiomba Mungu aweze kuwa pamoja nasi katika kanisa la CRC. Nenda mbele za Mungu, omba neema ya Bwana iwe pamoja nasi CRC, ila sifa za CRC zikaenea katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Haleluya. Kama vile sifa za nabii wa Bwana Joshua zilivyoenea katika nchi lile, katika taifa lile, ndivyo na sisi tunaenda kuomba neema ya Bwana iwe pamoja na sisi mahali hapa CRC, ili sifa za CRC zikasikike ndani ya nchi ya Tanzania, lakini na nje ya nchi ya Tanzania. Hebu nenda litie jina la Bwana. Simama mtumishi wa Mungu, jitie nguvu, maana wewe ndiwe Mungu anayekutarajia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza, tunakuinua, tunakusifu, tunalibariki jina lako takatifu. Peke yako Bwana unastahili utukufu na heshima. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako Jehova. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako Jehova Shama. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako El Shaddai. Peke yako unastahili utukufu na heshima. Wewe ni Mungu unastahili kuinuliwa. Wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Peke yako Bwana unastahili kuinuliwa. Tazama Mungu wa mbingu na nchi, tunasogea tena mbele zako kwa maombi. Maana Bwana umesema ombeni nanyi mtapewa. Nasi tunakuja kwa maombi mbele zako tukiomba neema yako juu ya kanisa la CRC, kama vile Bwana ulivyosimama na mtumishi wako Joshua. Baba, ulikuwa pamoja naye, ulisimama pamoja naye, ulikuwa upande wake Jehova, na sifa za nabii Joshua zikasikika ndani ya taifa lile. Yesu Kristo, Mfalme wa wafalme, nasi jioni ya leo kama wana CRC tunaomba neema yako juu yetu, tunaomba uwepo wako juu yetu. Oh, simama na kanisa la CRC Baba, kupitia kanisa hili neema yako Bwana. Oh, rika mashantara makoria maseke, sifa zako zikaenee, sifa zako Bwana zikaenee ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kupitia kanisa la CRC. Roba baba shaka ramaseke, tunaomba matendo yako makuu, omba matendo makuu ya Bwana kupitia matendo makuu ndani ya kanisa la CRC. Sifa za CRC zitaenea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Rabokoria maseketera rikaposeira makusa o rianda ramakuria makaya rebobo shekeremoza rianda ramaseketera robobo sheke rika masaira makoya o rabababo shekete. Tunaomba Bwana kibali, tunaomba neema yako, sifa za kanisa la CRC zikaenee ndani ya Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Rabababa shekeremo saira, matendo makuu Bwana ukatende Jehova, matendo makuu Jehova ukatende mahali hapa, na watu wakasikie sifa njema za kanisa hili. Ramashanta ramakoria rika masekaria masaika, kama vile Bwana ulivyosimama na nabii wako Joshua, nasi tunakuomba usimame pamoja nasi, simama pamoja na mtumishi wako, simama pamoja na wana CRC, ili sifa za neno lako zikaenee Bwana kupitia kanisa la CRC, watu wakasikie neema yako, watu wakasikie sifa yako. Ramashanta ramakoria rika ramasekere mosaika, tunaomba Bwana nguvu ya uwepo wako, nguvu ya uwepo wako juu ya CRC Bwana.
Riboboboboshaka, achilia uwepo wako, achilia uwepo wako mahali hapa. Rika maseke riana ramaseke, habari za mahali hapa Baba, ukatende jambo litakalofanya masikio ya watu yakawashe Bwana, watakaposikia habari njema za mahali hapa. Mungu wa majeshi, sifa zikaenee ndani ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania, mitaa na vijiji Bwana. Roboboboshaka ramaseke rianda ramakuria maseke, sifa zake zikafike kote Tanzania na nje ya mataifa. Oh, ramakaya makaya makaya, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako Bwana. Oh, rika maseke rimosaira. Oh, rianda ramakuria masaika rababoshaka ramaseke rianda ramakuria maseke ribobosaira rika mashanta ramakuria maseke. Oh, rababosheke remosika riando robokoria masaira makaya riboboboshaka rama. Achilia neema, achilia neema. Oh, watu watakapokaa wazungumuze habari ya CRC. Oh, watu watakaposimama mahali wazungumuze habari za CRC. Tena muujiza, tena muujiza, tena muujiza, tena muujiza, tena matendo makubwa Bwana. Rababoshaka, na habari zako njema kupitia kanisa la CRC zikaenee ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa mataifa mbalimbali, kwa mataifa mbalimbali. Rababoshaka rama, maana Bwana unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza kueneza, wewe unaweza Bwana. Achilia neema yako, achilia uwepo wako, achilia nguvu yako ndani ya kanisa la CRC. Rababoshekerianda ramakoria rika rababosaira makoria maseke rika masaira makosa ribaboshaka. Nenda sasa kwenye ombi la pili. Ombi letu la pili tunasimamia neno nanga ni Zaburi 44 mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali kwa mkono wake wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Nenda mbele za Mungu, omba kibali chako juu ya CRC ili tufanyike wokovu wa wengi. Nenda omba mbele za Mungu, omba kibali kupitia wewe uweze kuokoa watu wengine. Haleluya. Omba kibali ndani ya CRC, kupitia kanisa la CRC watu wengi wakaokoke. Kupitia kanisa la CRC, kupitia wewe na mimi, watu wakaokolewe kwa wengi. Omba neema ya Bwana. Rababoshaka ramaseke. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kibali chako juu ya CRC. Tunaomba kibali chako Jehova. Tunaomba kibali chako Mungu. Tunaomba kibali chako juu ya CRC. Ramashaka ramaseke. Rika posaira makuria. Riemo seke riboboshaka. Tunaomba kibali chako Jehova kupitia kanisa la CRC Bwana, watu wengi wakaokoke, watu wengi wakaokoke, maelfu kwa maelfu Baba ukaokoe, maelfu kwa maelfu Baba ukaokoe. Achilia kibali chako kwa kila mwana CRC. Robo bobo shaka ramasaka, watu watakapomtazama mwana CRC Jehova, yeyote Jehova, watu wakatamani kuokoka. Repo saira makaya riba baba shekeremo saira. Tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako, watu mtaa wa Sanya wakaokoke, watu eneo la Goba wakaokoke, watu Dar es Salaam hii wakaokoke. Oh, rama shaka ramasaira, kupitia CRC Bwana, watu wengi maelfu kwa maelfu wakaokoke, wakaokoke, wakaokoke. Wapo wamama Jehova ambao hawajaokoka hadi leo, wapo wababa Jehova ambao hawajaokoka hadi leo, wapo vijana ambao hawajaokoka hadi leo. Yesu Mfalme, kupitia kanisa la CRC Baba tunaomba kibali chako. Oh, riamakaya maseke ribababosha karamasaida. Wewe ni Bwana usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayetenda. Tunaomba kibali, tunaomba kibali.
Ribaboshaka, riando robokoria maseke, rika masaira bokoria, rapose ketera, rika masaira, rika masaira. Oh, rababashaka. Wewe ni Bwana mfalme. Umesema mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Okoa watu wako, okoa kupitia CRC, okoa Jehova, okoa Bwana, okoa El Shaddai katika jina la Yesu. Mwambie Mungu asante. Nenda mbele za Baba. Mwambie Baba, ninasema ni asante, maana ninaamini kupitia mimi, kupitia CRC watu wengi wataokoka. Mshukuru Mungu. Mwambie Baba asante. Nami ninaamini sifa za mahali hapa CRC zitaenea sehemu zote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza Baba, tunasema asante. Maana umesema katika neno lako, kabla mjaomba mimi Bwana nitajibu, na mkiwa katika kunena mimi Bwana nitasikia. Tunaamini tumepata kibali mbele zako. Tunaamini Bwana watu wengi wataokoka kupitia kanisa la CRC. Maelfu kwa maelfu Bwana utawaleta mahali hapa. Baba, tunakutukuza Baba, tunasema asante. Hata sifa za CRC zitaenea ndani na nje ya mataifa mengine, na mataifa mengine watajua Tanzania lipo kanisa la CRC, nalo wanamtukuza Bwana. Utukufu na heshima ni vyako. Tunaenda ombi letu la nne, ni maombi binafsi. Tutaomba ombi moja. Haleluya. Tutaomba ombi moja tu, maana muda umeenda. Tutasimamia Zaburi ya 145 mstari wa 16. Anasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Haleluya. Tunaenda kuomba. Omba Bwana aangushe kila ukuta uliosimama kwenye maisha yako, unaozuilia watu kuleta fedha kwenye maisha yako. Zipo fedha ambazo Mungu ameziandaa na ziko kwenye mikono ya watu, lakini kuna ukuta uliosimama kwenye maisha yako na huwa unasababisha usipokee hizo fedha. Sasa chukua nafasi, nenda mbele za Mungu, omba nguvu ya Bwana ukabomoe, haribu, sambaratisha kila ukuta uliosimama kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mkuu, wewe ni nyundo, wewe ni moto ulao. Oh, rika waseke, wewe ni simba kabila la Yuda. Ukiunguruma kila falme za giza zinateketezwa. Ukiunguruma kila mapepo yanatimua mbio. Ukiunguruma kila ukuta unaanguka. Tunaliita jina lako Bwana. Rapo sekeriana ramakaya. Tunasimama Jehova, kila ukuta uliosimama kwenye maisha yetu unaozuia watu wazuri kuniletea pesa nyingi, ninavunja ukuta huo, ninavunja ukuta huo. Vunja, vunja, vunja huo ukuta, vunja, vunja, vunja. Umepewa mamlaka, umepewa mamlaka, usiende kwa ulegevu. Vunja huo ukuta, angusha. Kuna ukuta unaozuilia, kuna watu wameshikilia fedha zako. Rama sekeriana ramakaya, hakuna atakayevunja, ni wewe ukisimama katika zamu yako, mwambie Bwana, kila ukuta uliosimama unaozuilia watu kuniletea fedha nyingi, huo ukuta leo ninauangusha, angusha, angusha, vunja kwa jina la Yesu. Raposekere rikapayana re rabababo shakataya yanaramakoria maseke rebababababo shaka rianaramakoria maseira rirarabosha rirabosha rirabosha. Hey! Angusha, angusha, angusha. Usiku wa leo nilipokuwa nikiomba, nikaona watu wamezunguka wanazuia tusipate upenyo. Nenda angusha, vunja, haribu kazi zao. Rabo shakataya. Kuna upenyo ambao Mungu amekuandalia, lakini kuna watu wamekuzunguka wanazuia huo upenyo. Wapige, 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 wapige. Waambie ninawapiga. Umepewa mamlaka, mwana wa Mungu, umepewa mamlaka. Wewe umepewa mamlaka, unaweza, umepewa nguvu. Vunja, haribu, sambaratisha kila ukuta uliosimama kwenye maisha yako.
Unaozuilia watu wazuri kukuletea pesa nyingi. Raposeketere rekekekekeke. Nione mtu akipiga, nione mtu aliyechukia anayesema nataka pesa zangu, nataka kuona upenyo. Ramababo rikaposakataya yandaramakoserebos rikamasaira. Kuna fedha nyingi ambazo zinatakiwa zije mahali hapo CRC, lakini wapo vibaraka wa shetani, yapo mapepo, wapo wachawi wanaozuilia watu wasilete baraka. Maka maya rikabosekete raya ya. Tunaangusha kila ukuta, kila ukuta, kila ukuta, kila ukuta, kila ukuta. Tunapiga, achia, achia, toka kwa jina la Yesu. Rika maboshakataya rika masaira makoria masaka rababoshakaria narabakuria rika masaira makoria maseke. Kwa sababu ya muda sio mzuri, mwambie Baba asante. Ninaamini umefungua lango kwenye maisha yangu. Ninaamini umefungua lango, umevunja kila kuta. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakutukuza, tunalibariki jina lako, tunasema asante, maana Mungu uko upande wetu. Umeshaharibu kila nguvu za adui, umeshabomoa kila kuta zinazozuilia baraka zetu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe peke yako unastahili utukufu na heshima. Ni wewe tu Bwana.
Haleluya. Wangapi wako tayari kupeleka uungu wa Mungu uzaliwe kule Myanmar, uzaliwe kule Morocco na kule Nepal? Tunaenda kuombea hizi nchi tatu, Nepal na nchi ya Morocco na nchi ya Myanmar. Hizi ni nchi ambazo unaona wako mamilioni. Kwa mfano Morocco zaidi ya milioni 36, lakini kuna Wakristo kama 300,000. Na ile nchi ya Myanmar kuna wako kama milioni 58, lakini Wakristo ni kama 300,000 na milioni 3 kati ya milioni 58. Na unaona Nepal kuna wako milioni 28 na wa Nepal, lakini Wakristo ni kama 300,000. Kwa hiyo kimsingi tunahitaji Mungu aweze kufanya kitu. Nataka unyanyue mikono yako. Kumbuka andiko tunalolisimamia, ile Zaburi ya 67 inasema na miisho yote itakucha wewe. Zaburi ya 67 ambayo jana usiku Mungu alinipa, miisho yote ya dunia itakucha wewe. Miisho yote ya dunia. Sisi tuko huku mbali, nchi ya Myanmar iko kule Asia, lakini miisho yote ya dunia Mungu anasema itamcha yeye. Wangapi wako tayari kumkumbusha Mungu na kuomba, kuona ungama, utaungama kwa ajili ya hizo nchi, utavunja maagano yanayotawala hizo nchi, alafu utasambaratisha kila mitandao yote inayotawala hizo nchi, utaomba roho ya wokovu na malaika na ufalme wa Mungu. Yesu akasema ufalme wa Mungu ushuke. Mkumbushe Mungu ya kwamba mbinguni ulisema kila tabia, kila kabila, kila lugha na kila nchi watatakiwa kwenda mbinguni. Mwambie na huko Myanmar na kule Nepal na kule Morocco wanakuhitaji wewe Yesu. Nyanyua mikono yako, anza kwenda mbele za Mungu, anza kuomba. E Bwana Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye Baba uko huko, ambaye upo wewe unatawala, wewe unayeokoa Baba, tunakurima kasi rima kanda la Baba rika mandorobo rika baba baka shiki makanda robo seke. Kwa hiyo Baba tunakuabudu Jehova, tunakutukuza Jehova, tunakusifu. Kabla wewe hakukuwa na Mungu, na hata baada ya wewe hakuna mwingine kama wewe. Mioyo yetu inakuadhimisha. Kabla wewe haujakuwa, hakuna aliyekuwepo, maana hujawahi kuumbwa. Wewe ndio umetuumba sisi sote. Wakati mwingine Bwana imekuwa vigumu kwenye akili zetu Baba kuweza kutafakari juu ya jinsi ulivyo mkubwa, kwamba kabla wewe hakukuwa na kitu chochote na hata baada ya wewe hakuna chochote. Oh, wewe ni Mungu mkuu. Oh, wewe ni Mungu mkuu. Oh, wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu uliyejaa mamlaka. Tunakuadhimisha Bwana tena Bwana siku hii ya leo.
Tunakutukuza Jehova katika siku hii ya leo. Tunakuheshimu. Asante kwa ajili ya matendo yako Bwana. Asante kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya baraka zako. Asante kwa sababu Bwana umetusaidia, umetupigania, umetushindia. Baba, umehusika na maisha yetu. Mioyo yetu inakutukuza e Bwana. Hakika e Mungu, wewe ni Mungu mkuu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana, hata tunaposimama mbele ya madhabahu hii tunajua kabisa kwamba kabla ya wewe hakukuwepo na Mungu, na hata baada ya wewe hakuna mwingine kama wewe. Baba, katika neno ambalo tumesoma ya kwamba miisho ya dunia na ikuche wewe, Baba, tunatambua ya kwamba miisho yote ya dunia bado haijaweza kukucha wewe. Baba, ulisema na kondoo wengine unao ambao sio zizi hili, Baba, ambao bado hawajaingia kwenye zizi lako. Bwana, katika jina la Yesu, rakaba koshindi rima korobo siki makanderi bikishanda rima kandolo sikizi mandolo koshiki riba korianda raba roko sikirianda rianda raba babo riandiri bako riba kobobo siki makandolo kosiki rikaba mamando siki bibi bibi shanda roko bobo bobo rima kandri makosha riba korande siki riandoroko rakaba bobo siki rikaba bobo shanda karobo sekiria rosa kamba bombo, katika jina la Yesu. Hakika matendo yako ni makuu, uweza wako ni wa ajabu. Jehova, tunakuabudu. Jehova, tunakutukuza. Jehova, tunakusifu. Asante kwa sababu ya yote Mungu ambayo Bwana umeendelea kuyatenda kwenye maisha yetu. E Bwana, tazama tena wakati huu tunasogea mbele yako Bwana, kwa mujibu wa Ebrania ule mlango wa 10 mstari wa 19, tunasogea mbele ya madhabahu yako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu tunasogea mbele ya madhabahu yako. Raba shanda rabo mandolo koseki riandiri babo ramakobobo seki rimakandolo sende rimandoko saka ribabobobo seki. Tunasogea mbele za uso wako Ee Mungu uliye mtakatifu, takatifu, mtakatifu, kwa damu ya Yesu. Ulisema Bwana kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 5 mstari wa 10 ya kwamba sisi ni makuhani na wafalme, nasi tunawakilisha sasa ile nchi ya Nepal na ile nchi Bwana Baba ya Morocco na ile nchi Bwana Baba ya Myanmar. Baba, tunazileta mikononi mwako. Hizi nchi ni mali yako wewe ambaye Baba uliwaumba wale wa Nepal, wewe ndio uliwaumba Baba wale wa Myanmar, wewe ndio uliwaumba wale wa Morocco, wewe ndio ambaye unawajua kuingia kwao unakujua na hata kutoka kwao. Kwa hiyo Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuwafunika na damu ya Yesu. Tunawaombea damu ya Yesu ikateremke Baba katika nchi hizi, ukazirehemu yale ambao Baba amekukosea, yale ambao Baba wameenda kinyume cha mapenzi yako, tunawaombea rehema katika jina la Yesu. We are presenting them, Father, to you. We know that, Father God, you love Myanmar, you love Nepal, Father Nepal, you love also, Father, Moroccans. You love them so much. That's why, Father, you created them. And the Bible says, Father, that you, because of your love, you are able, Father, to send your begotten Son, Father, so that whoever believes in him will never perish. Father, how I pray right now, as I continue to present these two, three countries, Father, the citizens from these three countries, Father, I present them to you. I pray in the mighty name of Jesus that you are gracious in, Father, and the end that have got the blood of Jesus, Father, will flow over these countries. Father, in the name of Jesus, we as a priest, Father God, we are present them, Father God. We ask you for forgiveness. Forgive them in the name of Jesus. Forgive these nations. Forgive these nations in the mighty name of Jesus. Let the blood of Jesus flow over them. Sanctify them. Let the blood of Jesus purify their heart, oh God. In case of anything that, Father, they have done contrary to your will, have mercy on them in the mighty name of Jesus. Father God, you are gracious God. You are very powerful. Before you there was no God. And the Bible says in the book of Revelation, chapter 7, verse 9 and 10, You said during the Apostle John, Father, was able, Father, to see multitude of people, unnumbered multitude of people, multitude exceeding number, number that which was unable, Father, to count. Even he came up with a conclusion that even no one will be able to count the number of the people that were able, Father, to enter into heaven. Father, and then he started to analyze, and then he came up with a conclusion, saying, Father, every tribe was there, every, Father God, generation was there. Father, every family, Rama Shaka Babo, Father, in the name of Jesus, every Mashaka, every nation was there. Father, I believe in the name of Jesus that, Father, it is your plan. Even Myanmar, even Nepal, even Father Moroccan. Father, in the name of Jesus, it is your will, Father God, Morocco also, Father, to be converted to you. Myanmar to be converted to you, Jehovah. In the mighty name of Jesus, have mercy on them. Let your gracious hand be upon them. Let the blood of Jesus flow over these three countries. In the name of Jesus, let the power of the Holy Ghost, power of the Holy Spirit be upon them. Let the power of the Holy Spirit take control in the name of Jesus. Ora mama shikiriando riba kobobobo riba kandarama riba koshiki riba koshandama romo sindi mosindi mando koshiki riko shandarabu sizima kaha roko shandiri mako mando koseki. Father, have mercy on them. Oh, have mercy on them. I present them to you. I ask the blood of Jesus to flow over them. I ask the blood of Jesus to sanctify and purify them in the name of Jesus. Anything, Father God, which they have done contrary to your will, some of these people, they have just inherited, Father, maybe some behavior and characters. Father, they have inherited from their forefathers, from the first generation, second and third, even the fourth generation. And these people that were ahead of them, they were the idol worshippers. That's why they have inherited the same behavior, the same behavior. They don't know, Father, what they are doing. And because they have got no opportunity, they don't have opportunity of hearing the gospel. That's why, Father, they have decided to live the way they are. But today, as I stand, Father God, as I pray, Father, for those countries, in the mighty name of Jesus, just the way we have said in the book of Psalms, chapter number 67, Father, every nation shall worship you. I pray as I narrate, paraphrase, I pray in the name of Jesus, the same promise will be accomplished in the mighty name of Jesus, just the way we have said in the book of Psalms 67. Father, how I pray that will continue to stretch forth your hand, Father, to Nepal, to Morocco, even, Father, to Myanmar. In the mighty name of Jesus, have mercy on them. Right now, as I stand, Father God, by the authority that have been vested on me, by the authority that is entrusted on me, I destroy right now every covenant. I destroy every covenant, anything that has been established to cage them, Father, to protect them from believing on you, Jehovah. I destroy in the name of Jesus. I plead the blood of Jesus. Allow the blood of Jesus, the blood of Jesus, flow over Myanmar, flow over Nepal, flow over Morocco, in the mighty name of Jesus. Rabashando, Mandoko Siki, Rika Bambo Koshanda, Rima Kondirebesheki. How I pray, Father God, as I stand, Father God, I pray that your hand will be upon them. Let your hand, Father, be upon Morocco. Let all Moroccans and everybody that is living in Morocco, let them, Father, understand that, Father, they need you. They need your intervention. Jehovah, in the name of Jesus, will you please, I destroy every established Our covenant, our agreement, and every evil treaties, everything that has been established, Father God, in those countries, I break them in the mighty name of Jesus. Right now, I plead the blood of Jesus, the blood of Jesus flow over those countries. I destroy all the principalities and powers of Satan, the world rule on this present darkness, every spirit of wickedness, every network of the devil that is trying to pull the Moroccans and the Myanmarians and even Nepalists, those people that, Father, are living in those countries. I destroy every network of the devil in the name of Jesus. I command you, leave Nepal alone, leave Morocco alone, live in the name of Jesus. Leave Myanmar alone in the mighty name of Jesus. Those country belongs to Jesus. Those country belongs to Jesus. Just the same according to Psalms number 24 verse 1. In the mighty name of Jesus, I destroy all principality and power of Satan. Be the broken in the name of Jesus. All the world rule on this present darkness, be the broken in the name of Jesus. All the spirit of wickedness, be the broken in the mighty name of Jesus. I allow the fire, fire of the Holy Ghost. I allow this thunder, the living divine thunder of God, flow over those countries. Destroy all the works of the enemy. In the mighty name of Jesus, I plead the blood of Jesus. Inatuma damu ya Yesu iende kule Nepal, iende Myanmar, iende kule Morocco, mahali ambapo kulikuwa na umwagikaji damu, damu yoyote ambazo zilimwagika, tunamimina damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu. Tunazitakasa hizo nchi, tunaziweka huru. Kama kulikuwa na makafara, kama kulikuwa na maagano, kama kulikuwa na viti vya enzi vya kishetani au madhabahu za kipepo ambazo zilikuwa zinatawala hizo madhabahu, tunatumia damu ya Yesu Kristo, tunatumia damu ya Yesu Kristo, tunabatilisha hayo maagano na mikataba na makubaliano yaliyokuwa yametawala hizo nchi, tunayaharibu katika jina la Yesu. Sasa tunaomba ufalme wako Jehova ukashuke, e Bwana, kwenye nchi ya Nepal, kwenye nchi ya Myanmar, kwenye nchi ya Morocco, katika jina la Yesu. Tunaomba roho ya wokovu ikashuke kwao Bwana. Tunaomba uamsho Bwana, uamsho mkubwa, uamsho mkubwa usio wa kawaida, uamsho mkubwa ukashuke Bwana kule Morocco, ukashuke kule Myanmar, ukashuke Baba kule Nepal. Baba, tunazigeuza hizo nchi Baba, tunaziweka kwenye mikono yako Mungu, katika jina la Yesu, ukazitawale. Shusha amani yako, shusha upendo wako, shusha wokovu wako Baba ndani ya nchi hizo, wajalie neema kujua wewe kama Bwana na Mwokozi, kwa damu ya Kristo Yesu na kwa jina la Yesu. Raba shendere masezi roko na makoho rema kandere kesheke roko seze maha mako makoho reba kasheke rebobo. Endelea kushusha neema yako Baba, neema yako ikaendelea kushuka Baba ndani ya nchi hizo. Acha neema yako ikazingire hizo nchi, ukasimame Baba kuzitetea, ili kama kulikuwa na madhabahu ambazo zinazitesa hizo nchi, hiyo madhabahu za aina yoyote zivunjike, maana imeandikwa, umetupa mamlaka ukanyage na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kutudhuru. Kwa hiyo tunatangaza ya kwamba chochote kilichokuwa kinatawala hapo kimevunjika na kivunjike milele kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu Bwana, kuanzia saa hii tunaomba ya kwamba jeshi la malaika likashuka kwenye Nepal, likashuke kule Morocco, jeshi la malaika likashuke kule Nepal na kule Myanmar. Baba, tunaomba ufalme wako uje, ushuke pale Morocco, ushuke kule Nepal, ushuke kule Baba Mungu, Baba, katika jina la Yesu, ukashuke kule Myanmar kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kuanzia leo Baba, fungua malango ya Injili. Sema nao kwa ndoto, sema nao kwa sauti ya wazi, sema nao kwa maono. Baba, inua watumishi wa Mungu, waokoe miongoni mwao, au tuma watumishi wa Mungu Baba waingie pale, wapaka mafuta yasiyo ya kawaida, Ili injili yako ipenye Bwana, na watu wengi wapate kukujua wewe kama Bwana na Mwokozi. Tunakuabudu Jehova, tunakutukuza Mfalme. Asante kwa sababu ya matendo yako, hakika hakuna mwingine kama wewe. Hebu anza kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, maana muda wetu umeendelea. Mwambie Mungu asante, ninakushukuru. Shukuru Mungu kwa ajili ya maombi yote ambayo tumeyaomba, yale maombi ambayo tumeomba kwa ajili ya Tanzania, yale maombi tuliyoomba kwa ajili ya mwili wa Kristo au kanisa la Tanzania. Mshukuru Mungu. Wakati pia ukiwa unachukua sadaka yako, Rama Kobo Sheki. Baba tunakupenda Mungu, tunakuabudu Jehova, tunakutukuza. Hakika hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe ambaye Baba unaweza. Ni wewe Bwana. Ori mashakama. Asante kwa sababu ya matendo yako Bwana. Asante kwa sababu ya uwezo wako. Katika jina la Yesu tunakushukuru Yesu. Pokea Bwana sifa, pokea shukrani Mungu. Ni wewe tuliye mwamba miamba, hakika hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa yote ambao umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza maombi haya mpaka leo. Tumeuona mkono wako, tumeziona baraka zako. Tunakushukuru Yesu tukiwa katika siku hii ya 12. Baba asante, asante kwa neema yako na yote tuliyoomba katika jina la Yesu. Basi nyanyua sadaka yako juu. Ora mashaka. Ora baba kobo sekeria. Makababa. Rakababa. Ama shaka mama. Nyanyua mikono yako juu nikuombee. Baba asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo tumekuja nayo mbele zako kwa unyenyekevu. Tunajua kwamba mahali ambapo umetuwezesha kupata sadaka hizi ni huruma yako tu Bwana. Kwa tunanyenyekea mbele yako, tunaomba ya kwamba Bwana Baba ukazipokee sadaka hizi katika jina la Yesu. Na tunapozileta katika madhabahu yako, tunaomba ya kwamba Bwana ukatubariki Bwana, ukatufungulie malango ambayo hata tusingedhani angeweza kufunguka. Na kwa mamlaka uliotupa tunafungua malango ya kiuchumi kwa kila mmoja aliyoko hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na tunapoondoka hapa, ninamwombea kila mmoja aliyoko hapa, maana umetupa nafasi ya kuomba na tunakushukuru katika jina la Yesu. Kuna wale ambao wanaendelea na usiku na wale ambao Baba tunaenda kufungua, basi naomba kila mmoja Bwana ukambariki. Ninatangaza baraka juu yako katika jina la Yesu. Ninakuombea kuanzia leo ukatembee kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Kila kilichokuwa kinakuonea hakitakuonea tena katika jina la Yesu. Kila njia unakopita, hiyo njia uumbaji wote wajue ya kwamba umetambua ya kwamba wewe ni balozi katika jina la Yesu. Biblia inatuambia ya kwamba uumbaji unasubiri udhihirisho wa wana wa Mungu. Na mimi nataka nikwambie hata wewe kama mwana wa Mungu una uungu ndani yako. Kuanzia leo uumbaji unaokuzunguka unaenda kupona katika jina la Yesu. Kila ulichotamka na kila utakachotamka kuanzia sasa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kuomba, hicho kitu kitatokea katika jina la Yesu. Ninaombea kinywa chako upako wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa hii ukiomba au kusema kitu kwa ikitokee, kama ni uponyaji, kama ni ukombozi, kama ni deliverance, mambo hayo yaanze kutendeka katika jina la Yesu. Baba, ninawabariki kila mmoja aliyoko hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia makofi na vigelegele. Basi nyanyua mikono yako juu, sema Zaburi ya 23. Kumbuka kesho ni Jumamosi, bado tunaendelea na maombi. Bado tunaendelea na maombi, ila siku ya kesho huwa tunaomba mpaka saa moja na nusu, alafu tunawaruhusu waimbaji waweze kuendelea na mazoezi katika jina la Yesu. Haleluya. Basi nyanyua mikono yako, sema Zaburi ya 23 mstari wa 6. Kumbuka Jumapili pia tutakuwa na ibada, lakini ibada pia ni ya kushiriki mwili na damu ya Yesu, na wakati tunaendelea kujifunza mambo haya. Nyanyua mikono yako juu, sema Zaburi ya 23 mstari wa 6, 1 2 3. Hakika wema na fadhili zako zote Zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka 2020, mwaka wangu wa mgeuko wa kiungu.